Ni kitu muhimu sana, lakini pia mzazi ana nafasi kubwa ya kuwaelekeza watoto kwenye hilo jambo la kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu bila kuwalazimisha kuwa na imani fulani, kwa sababu imani zote zinatuelekeza kwenye kumcha Mungu, na kwa namna yoyote ukifuata sheria za Mungu hata dunia utaishi vizuri, kwa sababu sheria za Mungu na za dunia zinaendana tu, kwamba usiue, usiibe, usiwe muongo, usidhulumu wengine, kwa hiyo ujiheshimu, unajua.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Kwa hayo kwa kiasi kikubwa yamenisaidia kuwatoa kwenye changamoto ile watoto wangu, lakini ukaribu nao kwa maana ya kuwafanya kuwa marafiki wa kawaida, kukufanya kuwa mwenzao, sio kama labda wewe ni mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia imechangia kwamba majaribu ya aina yoyote yale pale wanaoyaona, wanaokutana nayo, wananishirikisha.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi pia nimeishi maisha ya mtaani, ninakuwa na njia nyingi za kueleza.
Mm.
Nafahamu matatizo ya wasichana wengi, nafahamu wasichana wengi wanaharibiwa na malezi, wengine ya utotoni, wengine zile mob psychology zile wakutana nazo katika umri fulani wanavyozidi kukua.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nilikuwa nazitambua hizo na nikawa na urafiki nao karibu. Kwa hiyo ninapozungumza nao manake tunakumbushana kwenye mambo kama hayo pia. Kwa hiyo binafsi imenisaidia sana urafiki, na mpaka leo naishi nao kwa mtindo wa urafiki tu.
Vizuri. Umesema kwamba na wewe uliishi maisha ya mtaani, yaani uliishi maisha ya mtaani aje?
Kwa sababu mimi binafsi ni tuseme yani familia yangu haikuwa pamoja, baba yangu na mama yangu hawakuwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na uangalizi wa kifamilia, kwa pengine kuna mtu ananijali sana mimi. Ndio unaenda shule, ndugu hapo unasoma kwa shida shida, unapeza unakula kwa shida, unalala katika mazingira magumu na kwa shida, lakini yani hakuna mtu wa kusema labda umeenda shule au hujaenda, umekula haujala, yani hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta hiyo hali inalazimisha mara nyingine kuingia kwenye maisha ya kawaida ya mtaani ili kuweza kujikimu katika umri mdogo, huku unasoma, huku unajaribu kujikimu. Sasa ile mimi nifanye nimekutana na watu wengi, nimekutana na maisha ya aina nyingi, kwenye maeneo tofauti niliyokaa. Ila kama itoshi nikaingia kwenye maisha ya muziki wa kizazi kipya. Ni muziki ambao ni wa vijana. Kwa hiyo katika muziki pia kwa mafanikio niliyopata mimi ilinisaidia kuweza kusafiri, kutembea, kuonana na watu wa aina tofauti, labda wasomi, watu wasiosoma, watu matajiri, watu wenye maarifa mengi. Kwa hiyo ile pale na watu wa mtaani kabisa kawaida. Kwa hiyo ikanipelekea sana kuwa na uzoefu kwenye maisha, yani kuwa na elimu ya mtaani ambayo imekomaa tuseme. Ile elimu ya mtaani iliyokomaa ndio imeweza pia kunisukumiza kuwaongoza wanangu. Lakini sio tu wanangu wa kuwazaa, hata wale ambao wamekuwa karibu na mimi wanaojaribu kunisikiliza, mara nyingine wao wanafanikiwa. Kwa sababu mara nyingi mimi napenda kuongea mapungufu yangu na ukamilifu wangu, lakini nikimuhusia mtu asiige mapungufu, sababu sio kitu kizuri. Sababu mapungufu ni mtu ambaye anazaliwa nayo au mengine yanatokana na makuzi. Sasa mimi kwa sababu makuzi yangu na wanangu ni tofauti, wao wanapata uangalizi wa karibu kwangu mimi, uangalizi wa karibu kwa ndugu wengine ambao mimi sikuupata. Kwa hiyo inanipa sana uzoefu wa kuwaelimisha wao, yani kwa sababu hatujakuwa katika mazingira yanayofanana. Kwa hiyo nawategulia mitego ambayo kinamna yoyote wasingejua kama mimi nisingeishi huko.
Ungeishi vile.
Umeona?
Na sitaki kurudisha nyuma sana, labda ni tukio gani ambalo wewe unalikumbuka wakati huo, labda wakati una hustle, una fight, unasoma kwa shida, unalala kwa shida, unakula kwa shida. Ni tukio gani ambalo wewe unalikumbuka ukaona linakuumiza mpaka leo?
La kipindi hicho cha mtaani labda.
Mm.
Yako matukio tofauti tofauti, lakini sijui niseme, siwezi kusema hasa ni tukio gani, kwa sababu nilikutana na vitu vingi sana.
Mm. Baadhi kidogo. Hichi.
Kukutana na vitu vingi sana, labda hata sijui niseme, lakini mambo ni mengi sana dadangu.
Mm.
Yaani hata yani changamoto za maisha zimekuwa nyingi na matukio ambayo ya kukwamishana, kuumizana yamekuwa mengi, lakini hakuna tukio kubwa zaidi ambalo mtoto linamkumbusha labda ni kukosa malezi ya wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mara nyingine unaumia zaidi unapoona kwamba mzazi mmoja hapo yupo, lakini
Mm. Hauna ukaribu naye.
hujawahi kupata mapenzi yake, unajua.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo yanatia tia unyonge tu kwenye maisha, lakini mwisho wa siku nao nasema pengine kutokea kwa mambo yale kuna sababu, labda ndio maana mimi leo niko hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi sasa kusema ni lipi lipi lipi, lakini yako mengi kwenye maisha ya mtaani, kwenye maisha ya muziki na mambo kama hayo. Ila labda lile ambalo hasa hasa ambalo sasa hili ni baya, lakini bado nasema lina sababu. Katika kumbukumbu zangu niliwahi kwenda kufanya kazi jeshini, nilikuwa niliajiriwa tuseme. Nilijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania nikaanza kufanya kazi kule. Of course kwa sijamaliza kabisa complete kwa maana ya kwenda kwenye shughuli zangu za vikosi, lakini nilimaliza kwenye kiwango ambacho napokea mshahara na namba zangu, nafahamika kama ni mmoja wa waajiriwa wa jeshi la wananchi. Lakini baadaye katika mazingira ya kidunia nikapoteza ile nafasi. Umeona, kama vile bahati mbaya za unajua duniani kuna bahati mbaya pia ambazo huwezi kusema kila kitu ni uzembe au ni makusudi, hasa kwenye zile foolish age zile unakutana na mambo mengi. Na sisi ambao tumekuwa bila mwongozo thabiti wa wazazi. Kwa hiyo katika mazingira yale unaweza kuitwa una kengeuka, unapoteza nafasi yako. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo viliniumiza sababu sikuwa najua baada ya pale nitakwenda kuwa nani.
Itakuwaje?
Kwa vile muziki ulitokea tu, sio jambo ambalo labda nimesomea, labda utaambiwa utasomea kuwa mwanamuziki, hapana. Hii ni kitu karama tu, kipaji. Lakini ile kazi ya jeshi ni taaluma ambayo nilikwenda kujifunza. Nilikwenda depo.
Ukawa ndo umeipata.
Kwa hiyo nikawa nimepoteza ile kazi. Ila ni jambo liliniumiza kwenye maisha. Ingawa nilifarijika sababu baadaye nikaja kuwa mwanamuziki ambaye ninaheshimika na nafahamika. Kama vyovyote kule jeshini nisingeweza kufikia hapa nilipofika.
Usingekuwa mwanamuziki. Na safari yako ya muziki unakumbuka ilianzia wapi?
Ilianza miaka mingi. Ilianzia hapa kwetu Morogoro. Kwetu Morogoro hapa kwenye kuimba imba, baadaye nikakutana na Sugu, nikajiunga naye, nikawa nafanya naye muziki na baadaye nikaendelea kufanya muziki wangu.
Kama wewe. Na kwenye muziki uliona kuna changamoto gani?
Lakini
Labda ile kuanza una hustle mpaka unatoka. Changamoto za muziki zilikuwaje?
changamoto kubwa kwenye muziki kwa sisi zamani tofauti na sasa hivi. Of course changamoto za muziki zipo hata sasa, na labda zinaweza kuwa zimeongezeka kwa upande mmoja, lakini kwa sisi pengine zinaonekana zilikuwa kubwa kwa sababu sio tu kwamba jamii ilikuwa haielewi ule muziki ni muziki gani, lakini hata familia zilikuwa haziuelewi muziki gani. Ndio maana unakuta kipindi kile wengi ambao tulishiriki muziki huu ni kama watu ambao tulionekana waasi kwenye familia zetu. Sasa familia haikuwahi kutafakari kama hichi kitu kitaingizia mtu pesa au anaweza akaishi kupitia hichi kitu. Ndio muziki ulikuwa unaingia ingia, na kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni muziki wa kurap au kuwa wa kuimba. Kwa hiyo moja kwa moja ulijumlishwa na uhuni, sababu ulitokea Marekani kipindi hicho miaka 90 ndio kulikuwa na mambo ya kuuana kina Tupac kina nani, na nyimbo nyingi zilikuwa za kukemea ukali, unajua, kwa sababu asili yenyewe ya muziki wa hip hop ni ukombozi wa mtu mweusi. Kwa hiyo na sisi tukaupokea vile. Kwa hiyo nyimbo zetu nyingi zikawa watu wanaweza kawa wanaongea kujisifu, kutishia na mambo kama hayo. Ingawa tuliingiza message baadaye nyingi zikatusaidia kufika hapa, ambazo lakini ilikuja hapo baada ya kuwa tumeshakataliwa na nyumbani. Kama nyumbani unakataliwa, mwingine anafukuzwa nyumbani kabisa, bana, kuanzia leo kama unafanya chochote unachokifanya usilale ndani kwangu. Watu waliambiwa hivyo. Na wako watu kama sisi ambao hatukuwa na uangalizi wa wazazi, tulijiamlia mambo yetu na baada hapo tukaonekana kwa tumeshapotea. Umeona? Kwa hiyo ilikaa tulazimisha sasa kuanza kutunga nyimbo zenye maana zinazoendana na jamii yetu, ili angalau wale watu sasa watuelewe kwamba mbona hawa wana akili zao, mbona wanasema mambo haya ya msingi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ni nyingi kama hizo ambazo za kutokubalika na jamii, lakini tulipambana nazo kwa njia hiyo kuhakikisha kwamba tunaunda changamoto nyingine kubwa ambayo ilikuwa ni kuandika nyimbo zilizo bora.
Na
Kwamba haikuwa tu kwamba kama leo kama mtu anaweza kakaa tu kanywa pombe kalewa anaenda studio na rekodi. Lakini zamani kwamba ukiandika nyimbo lazima ukae na watu bana, kwanza ujisomee vitabu, uulize watu ili upate nyimbo moja. Kwa hiyo nani kaa ni changamoto. Pia studio zilikuwa ni shida. Studio unakuta ilikuwa MJ au Bongo Records tu peke yake, kwa unakuta foleni ni kubwa. Kwa hiyo ni changamoto pia. Unakuwa na idea leo, unaenda studio unakuta sio zamu yako, unasubiri na mwezi ujao. Ingawa pia ilisaidia watu kukaa na nyimbo zikaiva. Wakatumia muda mwingi kuzikarabati, kuzirejea, kwa sababu hawakuzifanya haraka haraka.
Tengeneza.
Lakini ni changamoto. Kama mimi nilikuwa natoka mkoani kulipa nauli kwenda Dar, ukute tarehe ya studio sio ile iliyopangiwa. Sasa kutafuta namna ya kulala Dar es Salaam au urudi nyumbani tena na utumie usafiri, na tulikuwa tupate kiasi kikubwa cha pesa, sababu ilikuwa kama ridhaa bado, kwamba mnajitolea kwa kiasi kikubwa, Mnaandaa matamasha wenyewe, mnakaa milangoni, mnagawa kilichopatikana. Kwa mara nyingine ilikuwa ni shida sana.
Kiingilio. Na nyimbo zako nyingi nyingi zilikuwa zina, yani zilikuwa ni nyimbo ambazo zinafikisha ujumbe. Yani sio nyimbo tu mtu anaimba kwamba ilikuwa unaburudika, lakini pia na kuna ujumbe unapata. Ilikuwa ni kwa sababu kuna hadithi ulikuwa unazipata ama ni maisha ya watu ama ilikuwaje?
Ni kama nilivyosema kwamba tulikuwa hatukubaliki kwenye jamii na hata kwenye familia.
Mm.
Kwa ikalazimisha sisi ambao tunaonekana kama ndo waasisi kujihakikisha tunaandika mziki ambao una ujumbe mzito, ili ule ujumbe uweze kufika kwenye jamii na jamii iseme kwamba hawa sio wapumbavu, hawa sio wenda wazimu kama nilivyosema, hawa ni vichaa, hawa sio wahuni, hawa ni watu ambao wakishikwa wanaweza kuisaidia jamii kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Mm.
Sababu kipindi kile tayari miziki kama ya bendi ni kama haikuwa na nafasi. Tuliona nyimbo nyingi zilikuwa hapa za Kongo, wanakuja wasanii wa Kongo na pengine wa Marekani, lakini kwetu sisi muziki kama ulikuwa umefutika. Kwa hiyo ile nyimbo zangu mimi zilibase kwenye kuona kwamba natoa mchango ili kufanya muziki huu sasa ukubalike na watu, na hatimaye ndio leo umekuwa ajira. Watu wanaweza kaimba hata matusi tu na vitu vidogo wakapata pesa, sababu tayari muziki umeshaingia kwenye mtaa, kwenye familia. Leo mzazi anatoa hela yake anamlipia mwanae studio, anajua atakuwa kama fulani kwa sababu muziki umefanikiwa. Ila yote hiyo ilisababishwa na huu utunzi ambao tulikuwa tunautunga sisi, mimi na wenzangu wengine ambao tulijitoa. Of course haukuwa kutupa riziki kubwa, lakini umetupa heshima kubwa mpaka leo tunaishi na heshima hiyo.
Hongereni sana pia.
Ya, asante.
Na umezungumzia kuhusiana na wakati ule wazazi walikuwa wengine wanawafukuza nyumbani na nyie kama wewe ambaye ulikuwa unajiangalia mwenyewe. Yaani ilikuwaje mpaka ukafikia hatua labda wazazi hawakuwa kwenye ule uangalizi wa wazazi kama ambavyo tumezoea kwa watoto wengine?
Mimi baba yangu alifariki nikiwa mdogo.
Pole.
Afu mama yangu pia baada ya baba kufariki akawa amerudi, ameenda kufanya maisha yake mengine. Umeona? Kwa kipindi hicho nadhani hatukuwa na mawasiliano tena, maana ilibidi baki upande wa kiumeni na mashangazi, baba wadogo, wakubwa na vitu kama hivyo. Bibi yangu ambaye ndo alikuwa anamsikiliza sana, lakini naye alifariki bado mimi nikiwa mdogo.
Bado mdogo.
Kwa baada ya hapo sasa ndio unajua tena shangazi wapo, lakini wenyewe na watoto zao. Baba mdogo yupo kwa na familia yake. Sasa inakuwa kwako wewe kidogo inakuwa na ugumu. Kwa hiyo ilichangia sana mimi kuwa katika misukosuko ambayo nimekuwa nayo, lakini imenijenga. Imenijenga.
Lakini ndio njia hii ndio Mungu anakuwa anakupangia yeye ili utokee huko.
Ana makusudi yake. Yeah, ndio maana tunaweka imani mbele kama jina lako.
Ni kweli.
Imani, yani imani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuhamisha milima, kikakausha bahari na kila kitu.
Unakuwa na ni kweli kabisa. Na ilikuchukua muda gani labda mpaka kuanza sasa kujitegemea wewe kama wewe utafute uende shule uweze kula ufanye yani hivyo. Ilikuchukua muda gani? Ulikuwa na umri gani? Yaani ulianza kujitegemea kimaisha ukiwa na umri gani?
Niseme tu kwamba baada ya kumaliza kidato cha 4 nikaenda Moshi, nikawa nafanya shughuli kwa mjomba wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa naweza kujitegemea. Sasa nilikuwa nafanya kazi za ulinzi pale, nafanya kazi za ujenzi.
Mm.
Kwa hiyo najitegemea mpaka pale. Na baada ya hapo ndo nimerudi kwa wito wa shangazi yangu, nikapata nafasi ya kujiunga na jeshi la wananchi.
Ah, mm.
Na nikaenda kujiunga kule Zanzibar Chukwani, tukafanya mafunzo. Lakini bahati mbaya ikatokea, bahati mbaya ndio hiyo ikanitokea, nikaondoka nje ya ajira ya jeshi, lakini tayari bado nilikuwa naendelea kujitegemea.
Ikatokea.
Baada ya hapo nikarudi mtaani, ndo nikawa napambana kuhusu muziki na wenzangu hapa mkoani. Baadaye akawa anakuja Sugu, anakuja kuimba hapa, lakini of course tukaonana naye na sisi ndio wasanii wadogo, akaona mimi na uwezo mzuri, akanipa nafasi ya kufanya naye kazi. Kwa mpaka bado najitegemea tena. Kati niko na Sugu ndo nikawa tayari nimeshakuwa sasa rasmi na nimepanga chumba changu, nikakuwa na mahusiano ambayo amenipa mtoto wa kwangu wa kwanza, umeona, wa Tunda, na ndio hivyo maisha yameendelea hadi kesho.
Mama Tunda. Mungu akusimamie kwa kweli.
Amen, amen.
Na mpaka sasa hivi bado unaendelea na muziki ama umeuacha kidogo?
Wanasema muziki sisi sio kama mpira wa miguu au michezo mingine, sio kitu kinachohitaji umri.
Mm. Mm.
Muziki ni maarifa ambayo mtu anazaliwa nayo.
Ndio.
Tunafanya muziki, lakini tunakubaliana kwamba muda wetu hautoshi. Kama unaona asubuhi unaamka na hiki, unaamka na kile, yani ile hali ya majukumu inaongezeka, Watoto wanakuwa. Kwa hiyo ule muziki ambao sisi tumefanya siku zote wa kutulia kuandika, sio muziki unaofanyika sasa hivi. Lakini tunaamini ule muziki unahitajika. Watu wanataka muziki ule. Lakini yani hitaji la watu la muziki wetu halitakiwi kuwa kubwa kuliko hitaji letu kuhusu kulinda heshima zetu.
Heshima zetu zimejengwa na kile ambacho tulikiandika siku zote za maisha yetu. Kitu kizuri, watu wanakuheshimu, kuliko leo useme tu kwa sababu watu wanataka utoke ukakurupuka kama wadogo, hauwezi. Kwa hiyo tunafanya muziki kwa utaratibu. Kwa mfano mwaka jana nilifanya wimbo unaitwa Hana Hatia, ulifanya vizuri sana. Na mwaka huu ndio mwaka juzi, mwaka jana ile nilifanya wimbo unaitwa Bila Marekani.
Bila Marekani.
Nakumbuka hadi Basata alinipigia simu wakiniambia ni utoe kwenye mtandao. Ndani ya wiki moja ulivyotoka ule wimbo wakanipigia TCRA, lakini mimi nikawa nimeongea na wanasheria wakaniambia wakupe kwa maandishi kwa sababu haonekani kama una makosa yote. Na ndani ya wiki ya pili yake ubalozi wa Marekani wenyewe ukaupost ule wimbo kwenye peji zao za Instagram, Twitter na kwingine, na wakautolea maelezo kwamba tumeusikia, tumemuelewa na vitu kama hivyo, hata kama unatugusa lakini tumeona ni sawa, ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wimbo ambao ulipata mafanikio ambao hamna msanii ambaye kashaupata, kwamba kusikilizwa na ubalozi nchi kubwa kama Marekani, maana balozi anamwakilisha rais na raia wa Marekani, kwamba natoa wimbo katika lugha yangu ya Kiswahili ndani ya wiki moja, ukiwa audio tu bila hata video, tayari wahusika wamerespond kwamba na sio mhusika, sio kwamba nimemuimba Shangingi mfano wa Mbagala, hapana. Nimeimba kuhusu taifa la Marekani, nimezungumza masuala ya kidunia kwamba hali ikoje, na ndio leo yanatokea. Nilioimba mimi ndio yanaonekana leo. Utaona kuna mfumuko wa bei, kuna vita huko Urusi na Ukraine, kuna watu wanakufa huko, kuna machafuko kila aina Kongo, si wapi. Lakini ukirudi unakuta kweli kuna mkono wa Marekani. Kwa unaweza kuona kwamba tunaendelea kufanya muziki kwa kiwango kile kile kinachotuheshimisha.
Hongereni. Na BASATA baada ya pale hawakufanya kitu chochote.
Yeah. Hawakufanya kitu, na mimi nikawapa, nikawatumia ile ujumbe wa ubalozi wa Marekani kwamba mnaona kile kinachotakiwa kufanyika, msifanye kazi kwa shinikizo la kisiasa, mkadhani mnawafurahisha wanasiasa, kumbe mnavunja sheria za nchi, mnavunja sheria za kimataifa, mnavunja haki za binadamu. Mbona bwana, niliwaambia BASATA, nikaambia na TCRA kwa uwazi kwamba bwana ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sishangae hata nikikosa mikopo ya wasanii kwa sababu wanasema mimi ni adui yao tena.
Na nimeona hapa una eneo kubwa, hongera sana.
Asante sana. Hapa ni
Ni eka ngapi?
imepungua eka kidogo, lakini tuna maeneo, yani ni eneo kubwa linatosha kulima lima, lakini limepungua kidogo eka, ila lilikaribia kuwa eka.
Mbona kama kubwa zaidi ya eka, ama eka za huku tofauti na za mjini. Mbona kubwa sana. Kuanzia kule juu.
Kuanzia juu kulipoingilia pale, lakini kwenye mwanzo wa nyumba hivi.
Kwenye nyumba kule. Kwenye hivi.
Of course ni eka, lakini sio kamili sana. Kuna pungufu kidogo.
Na nimeambiwa na nani na kaka hapa kwamba huu mnazi mlipanda na mama Tunda.
Hii minazi toka na matunda na hii kuna hii mizambarau ambao nakumbuka alitoka nao SUA mbegu ya hii ya miti hapa akaja kuchomeka.
Ye mwenyewe.
Na majani naona aliyachomekaga yeye, alikuwa anauzwa zamani SUA kule. Alikuwa na majani ya kisasa ametoka mwaka 2004. Kwa akawa na chomeka chomeka hapa.
Nice.
Lakini leo yamekuwa makubwa, yanatosha matunda nani, matunda yanazaa na naye anatupa kivuli na mawese tunapata mafuta hapa nyumbani tunapikia.
Yeah, na nini. Na nimeambiwa hapa ni vitu vya asili tu, hamtaki ile mambo ya vitu sijui vya kununua, yaani vitu vya nini.
Yaani tukienda kuchukua kitu kingine tunalazimika, lakini tunapenda sana kutumia vitu ambavyo vinatokana na nyumbani.
Ila vya hapa hapa.
Sasa tuna ardhi, tuna maji, kwa tuna haja kwenda kununua nyanya chungu sijui ya wapi. Hatuna, tunazalisha hapa nyumbani.
Na nimeona kuna Magufuli site, nimeambiwa kule pia kuna Mama Samia site. Labda kwa nini uliamua kufanya hivi?
Kuna Karume, kuna Nyerere Square, kuna Sokoine,
Kwa kuna Sokoine, kuna Nyerere, Karume.
kuna sehemu imeandikwa Daktari Remmy Ongala.
Kwa nini uliamua kuwapa watu maarufu wa maeneo katika eneo lako?
Nimethamini michango yao tu kwenye kile ambacho wamekifanya. Hamna, najua kama mfano leo ni tunaadhimisha miaka miwili ya kifo cha Magufuli. Ni tukio ambalo mimi binafsi liliniletea matatizo kidogo sababu nilihamaki. Lakini nashukuru kwamba tunaendelea, ndio maana nimeweka sehemu nyingine Mama Samia, kwa sababu labda niseme ni mtu ambaye alifanya vitu vinavyoonekana. Ukienda kwa Mwalimu Nyerere huna namna ya kumjadili. Baba wa taifa letu na sifa zake zinajulikana. Ukienda kwa Karume, mzee Karume huwezi kumpinga, sifa zake zinafahamika kama ilivyo kwa Sokoine. Kwa hiyo simweki tu mtu kwa sababu namweka tu. Namweka mtu kwa kile ambacho amekifanya. Namweka Mama Samia yuko hai kuliko wengine wote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye labda unaweza kuona ni mwanamke na mimi na mtoto wa kike kama itoshi, alafu namna ambavyo alipopokea nchi, ambapo hata wengine tulipaniki tukahisi sasa tumefika mwisho.
Ni kweli.
Lakini jinsi alivyoihandle Ametuondoa kwenye stress ile ya kusema da, itakuwaje sasa bila baba, itakuwaje bila baba. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwanamke shujaa, namuona ni mama mwerevu, mama mstahimilivu ambaye ameweza kupokea nchi kwenye kipindi kigumu, lakini pia amewaheshimisha wanawake wote duniani.
Wanawake.
Kwa Dr.
Na Dr. Remmy?
Remmy nimemweka kama mwanamuziki mwenye harakati zaidi ambaye amewahi kuzaliwa kwenye nchi hii. Ni mwanamuziki ambaye alizungumzia maisha ya watu wanyonge, ndio maana kuitwa sauti ya wanyonge. Toka sisi tukiwa tunazaliwa sikia sauti ya mnyonge ni Remmy.
Ni Dr. Remmy.
Ni mtu ambaye aliimba maisha ya watu ndani kabisa. Yaani akajitoa kwa ajili ya wengine kwa kiasi kikubwa sana. Remmy alionyesha kwamba muziki sio kuimba tu mapenzi na kupenda sheri, lakini muziki ni kuwaelekeza wengine. Na ndio yale alitoa heshima pia ya kuwaambia watu muziki ni kitu gani. Wakati kipindi ambacho zamani hata redio zinazuiliwa kupiga muziki, enzi za Mwalimu, kwamba muziki ni uhuni, muziki upate chochote inaonekana wewe ni mshenzi. Lakini yeye aliwakumbusha watu kama asili ya muziki ni nini na umuhimu wake uko wapi. Lakini aliimba mambo ya siasa kwenye muziki, uchumi wa nchi, kuhusu majangili toka zamani, ufisadi, Remmy aliimba. Kwa hiyo wasanii wengi hawakuweza kwenda huko, wengi walikuwa wanasikia wanasifia tu nyimbo tu za kusifia baba nani kafanya hivi, sijui taifa hivi, yani ni tu kusifia tu. Lakini Remmy alikuwa ananyoosha pia.